Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Tuendelea na ile ile mada alikuwa tukizungumzia katika hutuba zetu. Katika hutuba yetu ya leo, kabla ya hutuba tulikizungumzia, je, mimi nimejiandaa kwa kulipokea kumi la mwisho? Pengine tubuni suala au tujenge suala hapa hili. Ndiyo, mimi nimejiandaa, lakini ndivyo nilivyojiandaa? Mimi naweza kukufupishia jibu kwa upande mmoja. Kila unalokuwa na uhakika nalo kwamba hili nilojiandaa itakuwa mimi nimejifanyia haki ndani ya Ramadhani, nimejitendea haki ndani ya Ramadhani. Kimbia kusema nimeitendea Ramadhani haki. Wewe huitendei Ramadhani haki, wala wewe huikosei Ramadhani haki, huikoseshi Ramadhani haki. Mungu ashaipa haki yake Ramadhani. Lakini je, wewe umejitendea haki yako katika amuko? Unaposema mimi nimemtendea haki fulani, mimi nimemtendea mathalan, unaposema mimi nimewatendea haki wazee wawili, kwa sababu wazee labda wahitaji kutendewa haki na nani? Na wewe, wewe ndio ukawatendea haki. Unaposema mimi nimemtendea haki Mola wangu, ni kwamba Mola ahitajia kutendewa haki na wewe, wewe ukafanya nini? Lakini ikiwa Mola hahitaji kutendewa, hahitaji kitu kwako wewe, si wewe umemtendea, si wewe umemtendea haki Mola wako, ni wewe umejitendea haki nafsi yako kwa Mola wako. Lakini yeye umtendee usimtendee atabaki vile vile. Sasa saa nyingine sisi husema mimi mara hii Ramadhani ya mara hii nimeitendea haki, yani nimeifanyia Ramadhani yale mambo yatakiwa ya Ramadhani yanayotaka mimi nimeyafanyia. Ramadhani haitaki kitu kwako wewe, ni mimi na wewe ndio tunataka kitu kwa mimi niliona ni kule shibu tu. Jamanini, saa nyingine wewe wataka kitu kwangu na mimi nataka kitu kwako, si ndio? Pale mimi ninapofanya kazi, mathalan mimi ni mfanyikazi wako, wewe wahitaji mimi nikufanyie kazi na mimi nahitaji wewe unifanyie nini? Unilipe, si ndio? Kwa hiyo mimi nakuhitajia na wewe. Ule tajiri yoyote hajui kwamba wewe bosi usinitafasha hapa, nitakufukulizia mbali, sione mimi nina shida sana na wewe. Kama wewe huna shida na mimi, na mimi pia sina shida na wewe, wewe wanilipa, mimi nafanya kazi, mimi nakufanyia kazi na wewe wanilipa. Kwa hiyo mimi nakuhitaji na wewe wanihitaji. Huu ndio ukweli. Matajiri wengine watizie kiao tu, lakini ukweli wa mambo kwamba mimi nahitajia mshahara kwako wewe, na wewe hitajia afya yangu au akili yangu. Kwanza matajiri wengi hawakusoma. Sisemi hapa, sema kwetu Lamu. Sema kuja kuwazungumzia watu wa Kitui, wa Kitui mashallah educated. Lakini utakuta kuna matajiri wengi yani hawakusoma, yani hawana strategies za kuwa mpaka yeye amekuwa tajiri. Angalia nchi zilizoendelea, ukiwa tajiri utaulizwa wewe, huu tajiri umeupata vipi, ulikuwaje mpaka ukawa tajiri? Kuogopea usio kawa umefanya nini, umeghushi au umeiba. Lakini Mungu amejalia kwa nini wawe matajiri wengi si wasomi? Kwa sababu akueleweshe wewe kwamba kupata si elimu, kupata ni taufiki ya nani? Yule ambaye kwamba wewe, yule ambaye kwamba wamuhesabu wewe hakusoma ndo alikuandika wewe kazi. Sasa mimi nakuhitajia wewe, mimi sikusoma nakuhitajia wewe akili yako, na wewe akili yako yahitajia senti za mimi ambaye sikusoma. Kwa hiyo mimi nakuhitaji na wewe wanihitaji. Haya, Ramadhani yahitaji nini kwangu? Ramadhani vesa lilu, Ramadhani ataka nini kwako? Haitaki chochote. Umetoa zaka, shauri yako, hukulisha, shauri yako. Ramadhani ile ile itakwenda haendi. Wajua wakati ule tajiri akijitia hamnazo akasema mimi bwana msinitafash, na wafanyikazi wakagoma, kazi itaendelea? Haiendelei. Umeona maana kuhitajiana? Na sisi tukigoma, tajiri atatupa mshahara? Hatupi. Sisi tutaumia na yeye ataumia. Sasa sisi tusifunge, Ramadhani itaumia? Sisi tusifanye ibada usiku. Leo tumesikia tumetangaziwa kuna itikafu, tuseme hatutaki itikafu. Ramadhani nini? Watu wakae itikafu. Muketi msiketi, Ramadhani ule ule. Lakini tutakao kuumia ni nani? Ni sisi, kwa sababu sisi twahitaji Ramadhani. Ramadhani haituhitaji sisi. Sasa usidhani wewe waitendea haki Ramadhani. Wewe wajitendea wewe haki katika Ramadhani. Pale unaposema leo mchele nimeula, nimeutendea haki ule wali. Wali ukiula usiule hauna, kwani ule wali unasema leo mimi nimeliwa na fulani, una furaha. Ule utupe. Wewe ushawahi kupita mahala ukasikia wali ulia, hii imetupwa sikulia? Ukiliwa usiliwe, ni wewe umejitendea haki wewe kwenye ule wali. Ndio mnaita wali hapa, mchele ule, mpunga ule. Hakuna siku nyingine hapa wa Mtume msikitini basi ule mpunga ule. Lakini utamsikia Mswahili kwambia leo angalia nimeuchapa, nimeutendea haki yake ule mchele. Ni wewe umejitendea haki yako kwenye mchele. Mchele haujui kamwe kama umeliwa na wewe. Sasa Ramadhani haielewi, ni mimi ndo naielewa Ramadhani. Sasa ni wewe ujitendee haki yako katika ile Ramadhani. Mfano wake ni nini? Ni kama wewe uwahitaji maji kwenye mto, ni wewe sasa ujitosheleze na yale maji kiasi utakayo, lakini ule mto teke usiteke, ule mto upita tu wewe. Ni wewe sasa wataka teka, hutaki uwate, ukiuata utakwenda, ukiteka utakwenda. Sasa ni wewe ujitosheleze, ujitendee haki yako wewe katika yale maji unaohitajia. Wewe unahitaji kiasi gani? Teka ile kiasi utakao. Sasa kwa kuwa sisi tunataka tujitekelezee haki yetu sisi kutokamana na Ramadhani, sio sisi tutaitekelezea Ramadhani haki yake. Ramadhani haki yake Mungu ameshaipa, lakini sisi tuna haki zetu tunatakiwa tuzitengeneze kupitia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Je, tutatekeleza vipi? Sema kwanza ni kuelewa kwamba ndani ya 10 la mwisho kuna hono usiku mtukufu. Wajua huwezi kunufaika na kitu ikiwa hujui kama kile kitu kina manufaa. Waweza kuwa wewe una simu siku zote, lakini ukitaka kuandika jambo mpaka utoe karatasi. Bosi alampa na mimi karatasi nini? Kuna kitu muhimu nataka niandike nisikisahau. Kumbe simu yako ina sehemu ya kuweka notes, lakini wewe hujui. Umefaidika nayo? Una zikaratasi tele huku na huku umejaza. Kuna watu mpaka watoe karatasi uzenge, kuna namba, kuna jambo liliandika mahala kwenye karatasi. Akhi, dharubu hizo za nini? Fungua simu tu, kuna mahala notes. Wewe basi ukiangalia chap chap utakuwa Sasa wewe hukuweza kufaidika na ile simu kwa sababu hujui yaliyomo ndani ya ile simu. Kwa hiyo mwanzo kufaidika na kitu ni kujua kiliomo ndani yake. Wewe wajua kwenye 10 la mwisho, kwenye Ramadhani kuna mambo gani wayajua? Wengi sitojua Ramadhani kuna kufunga na kuswali tarawih basi. Sasa ikawa mengine hatuwezi kufaidika nayo.
Sasa mwanzo tuelewe kuna usiku mtukufu, na Mungu alipokuwa ni Mungu hunu usiku akaubana. Mimi na wewe sasa tufanye nini? Tutafute. Na hakusema kuna watu wataupata wala watu hawaupati. Ni autafutaye ataupata, bora uwe mkweli katika kuutafuta. Angalia, ingekuwa mtu akizaliwa hutoka na kuna na print out imeandikwa huyu riziki yake ni milioni 10 za Kenya, tukawa tutamwekea counter, ikimalizika sema huyu kwaisha riziki yake. Lakini mtu akati tamaa usema bado madamu mimi niko hai riziki yangu hakuna weza kuila. Kwani wewe riziki yako ni ngapi? Hajui, hakuna ajua. Tutakwambia pengine sisi ni wale Mungu ametujalia tutakuwa matajiri uzeeni. Mtu bado katamaa, ameshaingia kwenye miaka 60, miaka 70, ana tamaa kwamba kuna hata ukawa tajiri wa miaka 80 ndio utafanya nini wewe? Kuoa wa pili huwezi, humuwezi huyo mke, si kwa huwezi kwa senti, senti unazo, lakini humuwezi huyo mke, ni kwenda kuolea wenzako tu. Chakula, miaka imeshakwenda, sukari papo, pressure papo, cholesterol sio cholesterol papo, hichi hakikufai, hichi hakikufai. Sasa utaji, lakini bado una tamaa, usema inshallah wanangu waona wameanza kuwa na wanangu wamekuwa, huyu nifungule nitakuwa tajiri. Hukati tamaa kwa sababu gani? Wajua kwamba yawezekana, yes we can. Lakini kwa nini useme wewe hii Lailatul Qadri wewe huwezi kuipata yenye mashehe alokuambia nani? Kwa nini Mungu alisema hii Lailatul Qadri ya watu fulani? Ya yoyote ataka kuitafuta. Sasa mwanzo mpaka tujue kuna nini na kile nini. Je, mimi niwe na uhakika nacho, mimi naweza kukipata? Mathalan, si tunajua hapa kuna presidential election, lakini wengi katika sisi tuna ile itikadi, mimi nitakuwa vipi rais? Huwezi kupigania kwa sababu wewe mwenyewe ushajua kwamba wewe huwezi kuwa rais. Maanake mtu yoyote kumuuliza, bose, utapigania urais? Mimi hata MCA siwezi sipati nikipigania. Sasa hawezi kwa kujua, amesha kuwa na yakini kwa yeye hawezi kufanya nini? Kupata. Sasa watu wengi tunasema, Lailatul Qadri yetu sisi na wewe. Sisi wakina Lailatul Qadri na wenyewe, bwana kina fulani, bwana, alokuambia ya kina fulani na faltani na alani ni nani? Umejibunia kwenye itikadi yako, kwenye akili yako kwamba hii Lailatul Qadri ya kina fulani na fulani na fulani na fulani. La, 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 la. Lailatul Qadri ni ya kwa kila yule ambaye kwamba aitaka Lailatul Qadri ataipata. Wewe itake kweli, uangalie utaipata uipate, utaipata. Lakini wewe hujaitaka kisha sema si yetu. Kwa hiyo mwanzo mpaka uwe nukta muhimu sana, jua iko na jua kwamba wewe ni mmoja katika ni ahlan lidhalika, wastahiki uipate. Kadhalika ujue kwamba katika haya masiku ya mwisho haya kuna, baada ya kuelewa kuna Lailatul Qadri, na uelewe hili, man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mwenye kufanya ibada. Nini ibada? Ibada ni kufanya jambo lolote ambalo kwamba Mungu ameliruhusu au amelihimiza, hii yaitwa ibada. Hata kutafuta riziki ni ibada, bora watafuta riziki ya halali. Angalia Mtume swalla sallam atuambia, inna Allaha yuhibbu, na Mungu hawezi kupenda jambo ambalo si ibada. An yara abdahu taiban fi talabil halal, anapomuona mja anasumbuka katika, anatoka jasho katika kutafuta halali, anapenda. Mungu hawezi kupenda kitu si ibada, haiwezekani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban, mwenye kusimama usiku wa Lailatul Qadri Hali ya kuwa yeye ana imani kamili kwamba mimi nikisimama katika hii Lailatul Qadri basi nitaipata hii Lailatul Qadri, akasimama kwa ibada wahtisaban, na kawa lengo lake ni kutaka apate thawabu, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Tatizo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema huyo faida atakao kuipata atasamehewa dhambi. Jamanini, kuna watu sangine kukwambia bwana bose, deni langu mmekwambia sikulipi, sikulipi, na mimi sikusamehe, unisamehe usinisamehe, mimi I don't care. Si wako watu namna hiyo? Wako watu hao? Hakuna. Kuna mtu kwambia bwana, tafadhali bwana nilipe pesa zangu, sikulipi, sikusamehe, unisamehe usinisamehe, mimi hata najua kama wewe nidai, potelea mbali, mtaka kujua hilo, mimi sina time mimi ya kujua nadaiwa na wewe. Na kuna watu mwambia Mwenyezi Mungu sitaki kusamehewa madhambi. Si kuna watu mwambia mtu mimi usinisamehe, na kuna watu mwambia Mwenyezi Mungu mimi sitaki kusamehewa madhambi. Kwa nini? Haya madhambi hayanitidhiki, si dhiki kwangu mimi. Kwa nini si dhiki? Mniona kuna Lailatul Qadr kufutiwa madhambi, mimi hata sina hamu nao, maanake sina haja kufutiwa madhambi. Kuna kufanya nini utafutiwa dhambi? Mimi sifanyi, sina haja kufutiwa dhambi. Yakhi, haiwezekani, haingiliki akilini. Benki ambayo kwamba ya kudai wewe itangaze, lau ukaketi itikafu kumi hili la mwisho tutakusamehe lile deni. Taketi uketi, licha kuwa ni msikiti Nuru hapa, hata msikiti hauna taa hauna feni, wewe wadaiwa na benki. Benki ile ikakwambia bwana, ukiketi itikafu hizi siku 10 lile deni litafutwa. Hayatotokea hayo, lakini nakupa mfano. Hii misikiti haitoshi, kila wenye madeni, yani wenye madeni watangaze hizi benki za Kiislamu hizi, kama ni Kiislamu kweli waseme tumetoa ofa, wale wenye madeni na sisi benki ya Kiislamu ajiandikishe akae siku 10 itikafu, day and night. Mbe wallahi sendi nyumbani, sendi, tasamehewa mpaka malize uswalidi. Nini kusamehewa deni, lakini kusamehewa madhambi, dhambi hizo dhambi. Manake Mtume swalla sallam amesema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wajua, niwaambie jambo hapa nyuma nimetangulia, kitu wakithamini kwa kadiri ya kukielewa wewe kile kitu. Leo mwambie mtu ibada hii ukiifanya utafutiwa dhambi, kisha mwambie mtu ibada ifananao na ile ukiifanya hupati jini, atataka ile ambayo hasopata jini. Yaani sisi hucha majini, hucha mashetani, hucha mahasidi, hucha upepo mbaya kuliko kucha madhambi. Au hamwamini hilo? Mambo ya kufutiana madhambi hatuna hamu nayo, lakini mambo wewe zungumza. Jamani, mimi ni uzungumza, mimi professional yangu kuzungumza madarasa yawe ni ya sawa, Mungu atujalie yawe ya sawa, yakiwa si ya sawa, Mungu atuungeunge tufanye ya sawa. Lakini siku wewe ukaelezea mwenye kufanya jambo fulani atafutiwa dhambi, huoni comment, lakini wewe andika dua hii ikiwa umerogwa basi watu wote wataipigania hiyo. Manake hakuna kitu tuogopacho sisi kama kurogwa kuliko kufanya madhambi. Wewe ukitaka usirogwe, ukitaka usipate hasidi, usitake, soma dua hii, kisha ile dua isome mara ustadh, soma taratibu taratibu kila mmoja ustadh, tuandikie nini ya kukimbiza kuroga na uchawi, lakini sema kuna dua hii isome slow motion, Allahumma, upate hata comment hata moja. Si dua ya kufuta madhambi? Takiani dua hizo sisi watu wataka sema dua ya kupata kazi kama huna kazi. Tusikia ustadh, pole pole manake hapo ndipo dua ya kupendwa na wanawake. We hiyo tena soma kwa alphabet tena in capital letter tena moja moja, anza I Z watu wataka kuandika, lakini wewe sema dua ya kusamehewa dhambi zako, pita pita haraka haraka. Subhanallah.
Yahi, duniani hakuna mtu alofaulu kama mtu anaishi hana dhambi. Yule ambaye kwamba yeye yuaishi hana dhambi, wallahi hoyo ndo amefaulu. Na anaishi ana madhambi, hoyo amefeli totally. Lakini mindhar, mtazamo, vision yetu sisi twatazama dhambi is not big issue, si jambo kubwa, si jambo la kutubabaisha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka sisi tuelewe kwamba haya masiku 10 yana thawabu kubwa sana, na ni kwamba atakaye kuyafanya natija yake, maelezo yake ni kwamba yeye amemwamini Mwenyezi Mungu, amemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameamini maelezo yake, ameamini akhira yake, ameamini umuhimu wa kufutiwa dhambi. Ngoja, kuna kitu ku apply. Sote tunataka, lakini tumeambiwa ete ID na nini tena, PIN number na nini tena, ha? CV na nini tena, namba ya simu, email address. Wewe umekuya hukuya na hata kimoya tena, walia mimi nataka kweli wallahi. Wala tukwambia hata ukafanya nini, hujakamilisha nini, hujakamilisha nini masharti. Kukamilisha masharti wewe ndo hata mpate sipate, I don't care, lakini umeleta masharti yote, tutakupa kwa sababu umekamilisha sharti. Na kwa nini tukupe? Tumeamini kwamba kweli wewe wahitaji hili jambo, kwa sababu kama ulikuwa huhitaji hungekamilisha masharti. Maana kukamilisha kwamba wataka hutaki. Sasa sisi tunataka kusamehewa madhambi, sisi tunataka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, sisi tunataka kukubaliwa na Mwenyezi Mungu, sisi tunataka kupendwa na Mwenyezi Mungu, lakini hatukamilishi masharti. Yaani leo nilikuwa na darasa la wanawake kule, tulikizungumzia nukta mbili tu muhimu tu basi, darasa lote nukta ni mbili: nini thawabu, nini dhambi. Basi mtu kumwambia mtu yoyote hapa ukamuuliza, mimi pale kwangu Shibu nimezoea kuwauliza uliza sana, lakini hapa naogopa muulize mtu kisha ndio yawe sababu asije tena darasani kwangu. Leo ukienda bwana huku maswala, lakini mtu kamuuliza kawaida, bwana, kwa nini wewe hunwi tembo? Ah, mimi Muislamu. Sasa kwa Muislamu kwani huna mdomo? Atakwambia tembo, kuna tembo ni nini? Ni haramu. Sawa mzee? Amejibu ile haramu bahati mbaya. Tuendelee. Tujibu wewe. Tembo kunywa nini? Haramu. Na haramu ukifanya natija yake ni dhambi, na dhambi ukifanya natija yake utakwenda. Umesikia? Tumesikia hapa. Anayefanya dhambi atakwenda wapi? Mtu yote kumwambia anayefanya dhambi mwisho wake nini? Atakwambia mwisho wake ni nini? Motoni. Kwa hiyo sisi twajua dhambi ni jambo ambalo kwamba lastahiki uende wapi? Motoni. Kwa hiyo mimi nimeacha dhambi kwa ajili ya nisiingie wapi? Na hapa twakosea totally. Twakosea totally. Lao Mwenyezi Mungu sasa aseme mathalan, kuja tangazo, afanyao dhambi haingii motoni, lakini ameniudhi mimi, nafikiri tutakunwa sana tembo. So sisi sio muhimu kumuudhi Mungu, muhimu ni kutoingia motoni. Sasa leo nikiwaelezea jamani, sisi ufahamu wetu wa thawabu, ukimwambia mtu ukifanya jambo fulani, fanya jambo zuri, na ukifanya jambo zuri utaingia peponi. Wewe usitafute kuingia peponi wala usitafute kukimbia wapi? Motoni. Wewe tafuta kumridhisha Mungu na kimbia kumuudhi nani? Lakini natija ya kumuudhi Mungu ni nini? Mimi kule kumuudhi sitaki. Kule kwa mimi Mungu anikasirikie mimi ndo sikutaki.
Atanitia. Lao Mungu atakwambia mimi nimekufurahikia, lakini natamani nikutie motoni, nitie ya Rabbi, maadamu uko radhi na mimi, mimi sijali. So mimi siogopi moto, mimi naogopa hasira zako. Wala mimi sina hamu ya wewe Mungu nitie peponi na una hasira na mimi. Wajua kuna watu mwambia mke wake potelea mbali, mimi muhimu kula nala, kulala nalala vizuri, akafurahi asifurahi. Huyu si mume. La, yani wewe tunene kwa bahati mbaya mke amepiga simu mahala umeishika wewe, mke hajui, au mke hajui kama wewe kuna mtu zungumza naye kwa simu yosema mimi ule mume wangu no, sina mahaba naye hata kidogo, nimemwacha ni ATM tu. Na wewe ukaenda wala vizuri, walala vizuri, na walala na kulala, sijui umenifahamu? Walala na kulala vizuri tena, kila design walala, lakini umemsikia wazi yule mmemweka ni ATM tu. Hebu wewe niambie, kuanzia siku hiyo ukimsikia mke wako wasema namna hiyo, utafili vipi sasa? Utahisi vipi? Ha? Yani mnyionyesha mtahisi chochote hapo. Hamisi huko utahisi vipi? Ha? Vibaya sana, kwa sababu lengo si ulale naye, lengo si akupikie, lengo ni akuridhie, muridhiane, ndio sio lengo? Maadamu mume na mke muridhiane, wewe umridhie na yeye, yani akupenda kweli, kila alifanyalo afanya ni kwa mapenzi, kwa ajili mimi nataka yeye afurahi na yeye ataka mimi nifurahi, lakini mimi nitaka senti zake tu, mimi yule hufungana mato nikimuona. Kumbe mimi udanganywa. Zile mbwembwe mbwembwe zote na nduru nduru zote za urongo. Za urongo, niona mfuko wako ndo ukapigiwa nduru. Lakini kama sio, licha kuadhiniwa hata kama ungeipata. Sasa wewe usifanye, mtu akuuliza bwana ni nini thawabu? Sema thawabu ni jambo ambalo kwamba ukilifanya utamfurahisha nani? Allah. Kwa maana hiyo mimi natafuta thawabu kwa sababu natija ya thawabu kwa Mwenyezi Mungu yuwafanya nini? Yuwafurahi. Sio Mungu atanitia peponi kama hakutii. Kama hakutii. Ndio siku moja nilimuuliza mtu swala, nikamwambia wewe unapenda kuswali? Nikamwambia sana tena. Nilimuuliza swali, wewe kwa nini waswali? Kanambia lazima. Nikamwambia kama si lazima. Kama si lazima. Maana sikuuliza hapo ngona ustadhi wewe mbona leo kitu imekutujia na maswala tu hapo tuliza mzima swala tu. Nilimuuliza mtu kwangu pale darasani, nikamwambia wewe waswali? Akanambia alhamdulillah. Kwa nini waswali? Akanambia lazima. Short and clear. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Lakini kwa nini waswali? Lazima. Kama sasa si lazima, maana yake jibu lake sito, kwa sababu na ni kweli kama si lazima hutoswali. Kwa sababu gani? Je, mimi nitakuuliza swali, nitakupa mfano utaufahamu vizuri ile swala langu. Tunene, wewe wapenda chakula gani? Chakula unachokipenda ndio upendacho hicho. Yaani ukipambana na wali na mchuzi, mtu apenda wali na mchuzi, sawa? Atakula nyumbani, ukimuuliza mbona wale wali na mchuzi, akikwambia ndio kilopikwa, jua kwamba sio favorite yake. Lakini akikwambia hichi ndio chakula mimi mfanyao nini ninachokipenda, sina chakula kama wali na mchuzi. Ina maana huyo akitoka nje akipambana tena na wali na mchuzi atafanya nini? Atakula. Hasemi nyumbani huko, kwa sababu hali ana njaa, yuala kuwa yuwafanya nini? Sasa wewe kwako kuna skirimu. Wewe skirimu gani wapenda? Skirimu gani wapenda? Yoyote, hataki mwenye yoyote. Tunataka wewe wapenda skirimu gani? Funguani midomo. Wewe wapenda skirimu gani? Vanilla. Nyumbani unazo skirimu vanilla. Mtu akikupa vanilla, skirimu ya vanilla utakula huli? Kwa nini ile na wewe nyumbani unayo? Sababu waipenda, si ndio? Sababu waipenda. Sasa wewe wapenda kuswali, ukipata nafasi ambao kwamba huna kazi waswali. Sasa kama huswali, wewe waipenda swala?
Wewe wapenda biashara, huko kwenye biashara, lakini kumetokea nafasi ya kibiashara, utafanya ufanye? Si wapenda senti? Mimi niko likizo sasa, sitaki mambo. Apenda senti hana likizo baba. Hata ukampigia simu, bosi, kumetokea dili. Niambie. Wewe nayo unaoni wako takulala huyu? Huyu hapendi senti. Huyu atafuta senti lakini hazipendi senti. Lakini apenda senti, wewe muamshe wakati wowote madamu kuna senti atakwambia, kwa sababu apenda senti. Lakini kuna watu utafuta senti kwamba maisha hayawezi kwenda bila ya, lakini sio time zote ni senti. Kuna time kumwambia Hamis, nakutaka, mimi niko darasani bwana, kuna dili nzuri. Hii sasa ni dili wakati wa mimi na nani? Allah. Lakini mwingine uko kwenye raka ya kwanza atavunda na swali baadaye, aladhuri iko bwana, bado kabisa. Uko kwenye raka ya kwanza atavunda. Umefahamu? Kwa sababu kile kile aloitiwa akipenda. Sasa wewe fanya ibada kwa kupenda, kisha usifanye ibada kwa ajili utiwe wapi? Peponi. Fanya ibada kwa ajili utiwe kwenye radhi za Mwenyezi Mungu, yani uingie katika wale watu ambao kama Mwenyezi Mungu asema radhiallahu anhum, khalas. Na Mungu hakuridhii mpaka umridhie wewe. Ukimridhia atakuridhia. Ya akhi, weza ukamridhia yoyote na asijali. Haitokei mtu akwambia ule hata sijui mimi nimfanye nini, kila nimfanyialo sipati salama. Haitokei hilo. Wewe ukawa kwake basi my dear, basi my darling, basi hata mzazi wewe kwenye wazee na msimu mwende mkafa, ye mwanangu, mwanangu. Na wewe ukija ma wataka nini? Hebu na wewe niache. Yani umamako umfanyialo silo. Haitokei hiyo. Lakini wallahi kwa Mungu haitokei. Hakuna alomfanyia Mungu atakiao Mungu akamwambia sitaki, fanya ufanyalo, mimi sikutaki. Haiwezi. Hako Mungu huyo. Huyo Mungu alotumba sisi hana tabia hiyo. Mungu ukimuonesha wamtaka atakwambia ndo. Ya Rabbi. Bali Mungu mkatae siku zote, siku ukirudi Mungu tangaza mbinguni, aliyom fulan istalaha ma Allah, leo kuna mja amepatana na mimi. Yani Mungu washerekee, watangaza mbinguni, fulani leo amepatana na mimi, fulani leo amepatana na mimi. Kwani Mungu ataka nini kwako wewe? Mungu amekuumba akupenda, lakini mimi na wewe ndo hatumpendi. Sasa unapofanya jambo, fanya kwa ajili ya kumridhisha yeye. Pale atakapokupeleka don't care, usijali. Juzi nilitoa kiswa kwenye darasa kule, nikasema tatizo tulionalo sisi, hatuna uaminifu juu ya Mola wetu. Umemwona mtoto mdogo? Mtoto mdogo ule, mtoto mwaka mmoja, utamrusha juu, atalia, atacheka, hajui ataanguka vipi, utawahi kumdaka, lakini ajua madamu mimi alonirusha anipenda, lazima atanifanya nini? Atanidaka. Manake tuseme lao mimi na wewe, mimi babako hivi sasa, wewe mtu mzima nikushike kwambia ruka, kwambia panda hapa ruka. Hutoamini. Lakini waweza kukiweka kijana chako hapo kisha ukamfanyia ruka ruka, ataruka aruke. Kwa nini aruke? Aamini mimi natua kwenye mikono ambayo kwamba yanipenda. Lakini mimi na wewe tubabaika na tuko kwenye mikono ya Mungu. Mimi na wewe tubabaika na tuko kwenye mikono ya nani? Sasa ukimwona mtu ababaika, jua hana uhakika Mungu ampenda au hampendi. Lakini wallahi hakuna mzazi hata mmoja aweza kuwa na sikitiko zaidi ya Mungu anavyonisikitikia mimi na wewe. Lakini ile trust, thika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imepotea. Kwa hiyo kule kuwa na hakika kwamba mimi haya masiku nikiyapatiliza basi nitafutiwa dhambi. Sasa lakini nini maana ya kufutiwa dhambi? Maana yake Mungu ataondosha zile hasira alikuwa nazo juu yangu mimi. Lakini wewe ukiona kufutiwa madhambi, we usitukue dhambi maana ya dhambi, tukua dhambi maana yake. Yani ukiambiwa fulani ana madhambi, maana yake umeambiwa fulani hana kima kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana ana madhambi. Ukiambiwa fulani ana thawabu, maana yake fulani ana kima kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini wewe ukichukua dhambi ni kumkosea Mungu. Ehe, kumkosea Mungu na tija yake ni kutoka thamani kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi utaqa fi kulli laila, Mungu anawaja, yani wanapewa msamaha. Si kuna msamaha wa rais katika nchi? Usikia kuna msamaha rais wa wale waliofungwa, si ndio? Ikikurubia ule mwezi wa msamaha, kila ule mfungwa atamani jina lake apelekewe rais, si ndio? Hasa atapata nini? Msamaha. Na huu ndo msamaha. Hizi ndio siku Mwenyezi Mungu hutoa msamaha. Lakini suala, mimi na wewe twataka kusamehewa? Basi kama twataka tukithirishe Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Maana yake ndio hiyo. Sayyidatuna Aisha alimwambia Mtume swalla sallam, haya Rasulullah, tuseme tujalie, mimi nimeiona hiyo Lailatul Qadr, ninene nini, niseme nini? Akamwambia sema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa. Wewe sio kwamba ustadh, ikiwa hii ndio siku ya Lailatul Qadr na mimi nina matatizo na madeni, naweza kumwomba Mwenyezi Mungu aniondole tolendia nilipe madeni. Sema Allahumma innaka afuun. Hakuna kitu kama kupata msamaha wa Mungu. Mungu akikusamehe utakuwa kama alivyosema Alimamu Ali Zainul Abidin, wahaba Allahu lana wa lakum sawalif al-atham. Mungu akikupa zawadi madhambi yako, manake hatukuuliza tena. Sio alikuwa wanidai umenishikilia mimi karatasi zangu za title deed, maana ukine bwana, haya title deed yako hiyo ndio amekuregeshea mwenyewe. Maana yake nini? Mimi na wewe sulu sulu bin sulu. Unajua maana sulu bin sulu? Yani sikudai tena. Sasa mimi kuja kutoka deni kwako wewe, ukaniambia nipe title deed au nipe logbook, nikakuletea. Ukaketi kisha ukaniambia bwana, tukua mwenyewe title deed yako, tukua mwenyewe logbook yako. Maana yake nimefanya nini? Maana yake nimefanya nini? Sasa Alimamu Ali Zainal Abidin akimwambia Mwenyezi Mungu, akisema kwamba Mungu akikupenda yale madhambi hukupa wewe mwenyewe kawa khalas, yani kama maana haya huna tena. Subhanallah. Allahumma innaka, wengine hata huwa hukasirika kusikirika, yashhadu an la ilaha illa nasaluka aljanna Allahumma innaka. Sasa wewe utamwomba lini Mungu msamaha? Allahumma innaka afu, pia wewe waifungia mdomo ngane na kwa moyo. Subhanallah. Sasa kitu muhimu atuonesha Mtume kwamba twatakiwa tukipiganie ni kumwomba Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi. Amemfundisha Sayyidina Aisha, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kwa hiyo ndugu zangu, njia ni nyingi, lakini naona na time nazo zimeenda. Inshallah, cha muhimu kuwa na plan. Waarabu wanamsemo wasema, idha lam ta'rif aina tadhhab fa kullu turuq yuaddik ila maqsadak, ikiwa hujui uendapo njia zote za kufaa wewe. Mtu muulize uenda wapi? Ah, hata sijui nendapo. Sio na haja kumwambia basi pita kwa huko, kila njia itamfaa. Hajui uenda wapi. Shati mwanzo jua wewe enda wapi, ndio kwambia ah, huko uenda wataka nini? Mimi nataka kuingia peponi. Sio huko, huko hutoingia peponi, hakuna pepo upande uno, huko iliyoko moto tu. Lakini tujue malengo yako, tujue maksudi yako, tujue matakwa yako, tujue plani yako, tutaweza kukusaidia rahisi. Lakini wewe hujulikani una plani gani wala una malengo gani, hatuwezi kukusaidia. Kama uenda kwa daktari, daktari, mimi naumwa. Waumwa na nini? Hata sijui naumwa na nini. Na daktari sasa akupime nini? Kwambia ni watu tukakutia kwenye MRI kule, uangalie paka kucha. Wewe waumwa ni wewe na hujijui wewe waumwa na nini. Na mimi nitakusaidia vipi? Kwa Kwa hiyo lazima tuwe na plani ndugu zangu, na tusitosheke sisi na familia yetu na watoto wetu. Tumewapangia nini? Si masiku ya kumaliza siku madukani. Basi kama huna budi nenda mtana. Maduka ya usiku ya nini ndugu zangu? Hakuambiwa hizi siku za kugawanywa riziki, hizi siku za kugawanywa misamaha. Wewe hutaki msamaha? Wewe mpaka Ramadhani omba Mungu, mimi sina haja na msamaha wako wa Ramadhani. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tusisahau tumeambia saa 10 baada ya alasiri tukutane hapa kwa kipindi chetu cha uliza. Tutaka masala, hakuna mada maalumu. Wewe uliza lolote, ima ndio au sio, najua au sijui. Unajua mimi siogopi kuulizwa kwa sababu najua jawabu rahisi. Ikiwa silijui jambo nitasema tu sijui, na hakuna aibu kusema sijui, na hakuna raha kama kusema sijui. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Tuonane saa 10 inshallah. Ahsantum.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
La ilaha illallah.
رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب.